Karibu Abel Live. Kwanza kabisa hakikisha umesubscribe kwa channel yetu, pia usisahau close notification ili mradi wa kwanza kupata taarifa zetu na video zetu pindi tunapoweka video zetu mpya. Usiku wa jana klabu ya Yanga imetangaza taarifa nzito kidogo, taarifa ambayo imeumiza wapenzi wa mpira haswa wana Yanga. Kwa kuwa jana Yanga wametangaza kuwa wataachana na kocha wao wa zamani Nasreddine Nabi, mzaliwa wa Tunisia, na kwa kuwa wameachana naye kwa sababu Nasreddine Nabi amegoma kusaini mkataba, kwa kuwa mkataba wa Nasreddine Nabi ulikuwa unaisha mwisho wa msimu huu. Sasa klabu ya Yanga kwa sasa hapo katika mchakato wa kutafuta kocha mwingine mpya ambaye ataweza kuwasaidia wao kufikia malengo makubwa zaidi waliofikia msimu huu. Sasa na pia kocha huyo Nasreddine Nabi amehusishwa kutakwa na vilabu mbalimbali hapa nchini Afrika ikiwemo Kaizer Chiefs ya nchini South Africa. Pia kocha huyu Nasreddine Nabi amehusishwa kutakwa na timu ya Esperance de Tunis ya kule nchini Tunisia. Nao pia wameonyesha kuwa wakihitaji huduma ya kocha huyu mzuri kabisa mzaliwa wa Tunisia. Na pia timu ya Zamalek ya nchini Misri nao wamehusishwa katika kumtaka kocha huyu mzaliwa wa Tunisia. Na kwa kuwa Yanga amemwachilia kocha huyu, kwa hiyo kocha huyu sasa yupo free kwa kuchukuliwa na klabu yoyote nchini Afrika na hata nje ya Afrika. Lakini klabu zilizomtaka ni hizo Kaizer Chiefs, Zamalek na Esperance de Tunis ya nchini Tunisia. Asanteni sana, msisahau kusubscribe, pia usisahau kuclose notification ili mradi wa kwanza kupata taarifa zetu na video zetu pindi tutapoweka video zetu na taarifa zetu mpya. Usisahau kusubscribe.